Nataka kujibu tu swali mumesema Gen Z wataenda maandamano. Mimi siweki maandamano. Mimi ninasema wanauliza Gen Z wataendelea kufightia rights za Wakenya zenye zilikuwa zinadumishwa. I say yes. Kwa nini ninasema yes? Hii maneno sio mchezo, na tafadhali tuache kuiweka kipolitical. Ati mtu anasema oh, sijui Gen Z wanataka uchaguzi, sijui wanataka kuweka mtu wao. Nani alikuambia Gen Z wako na shida na kuwa rais? Gen Z wanapigania mambo zenye Wakenya wanapitia kama hii kuongezwa kwa mambo ya kitambulisho na mambo zingine ndogo ndogo. Gen Z hawajasema wanataka kung'ang'ania urais, na wanaendelea kupigania hizi maneno mpaka hiyo 2027. When 2027 itafika, then watu watajipanga. Tafadhali, na kama sio Gen Z, hizi mambo zenye zinalainika zingelainika, watu wangepata viti kama sio Gen Z. Tafadhali, I may not be of your age Gen Z, lakini you are fighting for Kenyans na tunawapongeza. Ninashangaa mtu anapokuja hapa anasema oh, tumepewa minister ya finance, hiyo itasaidia bibi yake na watoto wake. Kwa nini ninasema hivyo? Kuna watu washawaipata hizo ministers zote zenye munasema na hajawahi saidia watu, inamsaidianga na corruption. Na this is a situation where these young men wanataka kulainisha Kenya, wanataka yani mambo ianze from juu, from president, mambo ilainike. Na we unakuja unaimbaimba tumepata finance nini nini, na watoto wanaumia hapa chini, watoto wasichana wameingia ukahaba because of the bad administration. Tuache kuweka comedy katika mambo masuala zenye zinaendelea na Wakenya. These guys, nawaambia endeleeni kupigania Wakenya and we are with you. Sio lazima mumpate viti ama nini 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 nini. Unaona, we are with you Gen Z, unaona, and we support you, unaona. Now let me tell you, on 2027 there will be dissenting voices. If you come here and cheat yourself that, oh, Luos will go this way, Wakamba will go this way, that is you. People watakuwa wanafanya vitu kulingana na their opinion. Siwezi fanya kitu ati oh, sijui Okanga amefanya ati si tuende hivi. Niko na my mind, nimeona vile mambo zimeendelea, ninajua vile mambo inafaa iendelee, ninajua vile mambo inafaa irekebishwe. You can't tell me where to go. Unaona? Asanteni. Nikiendelea Roho Mtakatifu inaweza niingia.
Thank you very much, Mr. Speaker. Mr. Speaker, on the floor we have very touching motions, and they are not things we should make comedy on. Mr. Speaker, at least I've learned a new vocabulary that in Kenya we don't have Ethics and Anti-Corruption Commission. We have eat and cover corruption. And that's exactly what it means. Mr. Speaker, the very people in this commission are corrupt. And Mr. Speaker, I'm still consulting with the authors of Oxford Dictionary so that some words to be removed, like corruption. Especially in Kenya, if somebody take other person's chicken without his or her permission, that person will be called a thief. But when a politician will take public funds for his or her own benefits, the person will be called corrupt.